Mama Kidawa ni mama mpambanaji asiyelaza damu hata kidogo. Shepu lake lililojazia na kufungasha makalio na hips za maana, kifua kilichobeba maziwa yaliyojaa vizuri kama mapapai. Umbile lake lilikuwa linaodondosha mate madoni wa mjini alipokuwa anafanya biashara zake kule Posta katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mama Kidawa umri wake ni miaka 42. Uchakalikaji wake wa kuuza vitenge na mabaibui kutokea Kongo na Zanzibar umefanya ajenge nyumba nzuri na hadhi yake katikati ya Uswazi na kufanya nyumba yake pekee kuonekana ni nzuri. Nyingine zilizokuwa zimezunguka hapo zilikuwa ni za kawaida tu. Na pia Mama Kidawa alikuwa anamiliki gari moja aina ya Mercedes Benz. Shepu pamoja na umbile lake la kuvutia la Mama Kidawa lilikuwa linawatoa udenda madoni wa jiji maeneo ya Posta na kufanya kila ambaye alikuwa anamwaga pesa kwa Mama Kidawa apewe utamu. Tabia hiyo ilipelekea kuzaliwa kwa mtoto mmoja wa pekee Kidawa, na alikataliwa na baba yake kutokana na kudanga kwa mama yake Mama Kidawa. Kukataliwa kwa Kidawa na baba yake hakukumtetelesha wala kumyumbisha Mama Kidawa ambaye alikuwa amejawa na mashauzi na nyodo. Alipambana kumlea mtoto wake Kidawa, alimpatia elimu ya shule ya msingi na sekondari na ile elimu ya juu ya chuo kikuu vile vile. Kidawa elimu yake ya chuo alisoma UDOM, alichukua shahada ya uhasibu. Ilikuwa ni jijini Dodoma. Maisha yake ya chuo Kidawa yalikuwa ni ya kujirusha na kusoma. Kipindi chote cha maisha yake dada Kidawa hakufaidi wala kuyaonja malezi ya baba yake tangu babake akatae mimba mpaka mtoto mwenyewe Kidawa alibaki kulelewa na mama yake tu. Na kuna muda Kidawa alikuwa anamuulizia mama yake, mimi babangu yuko wapi? Mama naye alikuwa anajibu na huku alikuwa hataki kumwambia babake alipo na kama yuko hai au la. Alikuwa anajibu tu na kumuuliza, mwanangu, kwani wewe unakosa kitu gani kwangu Kidawa? Kidawa alikuwa anapenda sana kuuliza sana kwa kuona kwamba anakosa malezi ya mama. Kidawa alikuwa anapenda sana kuuliza swali hilo kwa sababu alikuwa anaona kwamba alikuwa anakosa malezi ya baba. Mama yake naye alikuwa anamjibu, nikikupenda mimi natosha mwanangu, sawa? Mimi ndio mama yako na mimi ndio baba yako, mimi ndio najua uchungu wako mimi. Hata dunia nzima ikikutenga na kukuchukia, lakini mimi ni mama yako. Nitakuwa na wewe nyakati zote mwanangu. Maisha ya Mama Kidawa pamoja na mtoto wake Kidawa yalitawaliwa na uzungu tangu utoto wake mpaka sasa. Kidawa na umri wa miaka 28. Vinguo vya mitego mitego ye pamoja na mama yake kwao yalikuwa ni mavazi ya kawaida. Uzungu ulitawala kweli kweli. Kipindi chote cha makuzi ya Kidawa alikuwa anashuhudia na kuona magari ya kifahari ya madanga ya mama yake kwao yalikuwa yakauki kabisa kupaki nje ya nyumba yao. Leo atakutana na Range Rover, kesho atakutana na Nissan, lakini kila siku lazima watu wakubwa wafike pale nyumbani kwa mama yake. Nyumba hiyo nzuri iliyopambwa kwa rangi nzuri zenye kupendeza nje mpaka ndani ilikuwepo katikati ya Uswazi. Uswazi hapa Mama Kidawa pamoja na mwanae Kidawa haikufanya kuwazuia kujiachia. Nyumba hiyo yake na dada Kidawa walikuwa wanaishi watatu, yeye Kidawa, mama yake pamoja na mdada mmoja wa kazi. Ukiachilia mbali madanga yaliyokuwa yanakuja kwao Kidawa kwa ajili ya mama ambaye huyu alikuwa anatoa udenda madoni wa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tabia za Mama Kidawa, mashauzi, maringo na ukiacha kupambana kufanya kazi, ndio tabia pekee ambayo Kidawa hakuweza kuirithi. Binti huyo mwembamba anaweza kusema kwamba kishepu chake kinanda kwa mbele lake hilo jembamba lilikuwa limejengeka ipasavyo, kifua kilichobeba maziwa yaliyotuna na kujaa kama ngumi ya kiuchokozi. Kidawa alikuwa amerithi kwa mama huyo kipenzi. Kipindi hicho dada Kidawa anaelekea kumaliza elimu yake ya juu ya chuo kabla hajapokea shahada yake ya uhasibu. Hali ya kiuchumi ndani ya nyumba hiyo ilianza kutetereka. Biashara ya mama yake Kidawa ya kuuza vitenge na mabaibui kutokea Kongo na Zanzibar ilianza kubadilika. Maisha yalianza kumkaba koo. Madeni yalimwandama mama huyo. Madanga nayo yalikuwa yanatumia mwili wa Mama Kidawa kwa starehe zao za kimwili na kisha yanaotambawa. Pesa alizokuwa amezoea kumwagiwa kama maji ya birthday za watoto wa mjini kumwagiana maji, Mama Kidawa sasa alianza kuziona kwenye michezo ya kuigiza tu kwenye TV na kwa watu wengine. Duka mwanzo lilikuwa limeshona vitenge vya Kongo pamoja na mabaibui kutokea Kongo, lakini sasa lilianza kupukutika kama upupu. Ule mkorogo ambao alikuwa amejikoboa taratibu ukaanza kupauka. Gari nalo pia akawa nakosa hata hela ya kujaza mafuta. Nyumbani visa manyanyaso kwa wadada wa kazi vikawa viishi. Malimbikizo ya madeni ya mishahara ya wadada wa kazi yalizidi. Kila ambapo alikuwa anaona deni kubwa la mshahara wa dada wa kazi, Alikuwa anawaangushia jumba bovu kwa kuwasingizia kwamba alikuwa amemuibia vitu vyake vya thamani ndani kama vile nguo zake za bei, laptop, deki na vinginevyo vingi. Alikuwa anafanya hayo yote kuwazushia wadada wa kazi kumuibia vitu ili kusudi asiwalipe pesa za mishahara ambazo alikuwa anadaiwa. Kipindi cha mapito hayo yote kwa mama Kidawa, maringo na mashauzi yake kwa majirani zake hapo mtaani yalitoweka kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya hali ya hewa ya kimaisha kumbadilikia, kufyata huko mkia kuliwaduaza majirani zake ambao hawa walikuwa wamemzoea kumuona mama Kidawa mtu wa maringo na mashauzi. Kama wanavyosema Waswahili kwamba hazina huwa haiozi. Hapo ndipo sasa mama Kidawa alipomgeuzia macho binti yake wa pekee Kidawa. Alikuwa anamuona kwamba ndio msaada wake pekee wa kumsukuma kimaisha. Alikuwa hakauki kama chemchemu kumpigia simu kila muda Kidawa huko chuo. Japo alikuwa ni mwaka wake wa mwisho kumaliza chuo na kupokea shahada yake ya uhasibu. Alikuwa anamwambia maneno yale yale mpaka uligeuka kuwa kama wimbo sasa. Kidawa mwanangu, soma mwanangu, Kidawa binti yangu, maisha yamekuwa ni magumu sana sasa hivi. Soma binti yangu uweze kuja kunilea mama yako. Maneno hayo ya mama Kidawa kwa mtoto wake alikuwa ni kama imemkurupusha Kidawa usingizini. Alianza kujitambua na kujua kwamba hali ya huko nyumbani kiuchumi itakuwa imeyumba sana. Dada Kidawa mwaka huo sasa ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho. Maneno ya mama yake yalimchoma kweli kweli na kuzidisha juhudi katika masomo yake chuo. Alipunguza starehe zisizokuwa za lazima ambazo alikuwa anafanya na wenzake chuo kwenda kujirusha. Kidawa alitulia na kuacha mshangao vichwani kwa wenzake. Kujitambua huko kwa Kidawa sasa kulipelekea kutengwa na baadhi ya marafiki, lakini hakujali kabisa majibu na kuichagua njia hiyo. Mwisho wa masomo yake sasa hapo chuo, matokeo yalitoka vizuri kabisa na hakuna somo ambalo alikuwa anatakiwa kurudia mtihani kama miaka mingine iliyopita. Matokeo hayo ya chuo mama Kidawa aliyapokea kwa shangwe na alikuwa anaamini kabisa kwamba mtoto wake Kidawa atasukuma maisha yao mbele. Mungu mkubwa, riziki kila mtu na fungu lake. Dada Kidawa sasa alipomaliza alikaa nyumbani wiki mbili, ya tatu alipata kazi akiwa kama kibarua sio mwajiriwa rasmi katika shirika la reli. Alikuwa ni kama muhasibu aliyekuwa ametafutiwa kazi na rafiki yake chuo ambaye anaitwa Janet waliomaliza nao sawa. Mtaani Kidawa alikuwa ni binti serious kweli asiyetaka mazoea ya kuzoeleka na watu ovyo. Hakuwa na marafiki wengi, salamu yake utaisikia kwenye bomba. Vijana hapo sasa hakuna aliyeweza kutupa ndoano yake ya kumtaka dada Kidawa kimapenzi. Kwa maringo na kiburi ambacho alikuwa amerithi kutoka kwa mama yake vilitosha kabisa kudhoofisha maneno matamu ya wanaume hapo mtaani kummwagia Kidawa. Maisha yaliendelea. Kidawa alikuwa anazidi kunawili kwa kutembelea gari yao hapo nyumbani. Ilikuwa ni gari ya mama yake ambayo huyu alikuwa anaipaki muda mwingi hapo nyumbani kwa kukosa pesa ya mafuta. Kazi ya Kidawa uhasibu kwenye shirika la reli ilianza kufufua matumaini kwa mama yake Kidawa hapo nyumbani na kwenye biashara zake kwa kumpatia mtaji. Kama ilivyo kawaida, Waswahili wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Mama Kidawa akiwa amekongoroka na madanga yake yote yameota mbawa, alikuwa ni kama anampasia kijiti Kidawa binti yake arithi tabia zote za mama yake kudanga. Mtaji wake sasa ilikuwa ni kimwili chake chembamba ambacho kilikuwa kimejengeka vizuri, akimtega mwanaume aliyekamilika aweze kujinasua kwenye mtego wake. Ofisini kwenye shirika la reli, kila mfanyakazi aliyekuwa anamtekenya Kidawa alikuwa anatekenyeka vizuri tu, hamkosi, lazima atapita naye. Tabia hiyo ya kudanga ofisini na wafanyakazi wenzake Kidawa ilimnogea mpaka akaja kupata mimba sasa. Mimba hiyo Kidawa alipomwambia baba wa mimba hiyo, baba alikataa kabisa kwamba hiyo mimba sio ya kwake, na kutokana na tabia ya Kidawa kwamba alikuwa anadanga hapo ofisini, basi ndio ilipelekea akatae kabisa. Sababu hiyo ikamfanya siamini kabisa kwamba hiyo mimba ni kweli ilikuwa ni yake. Dada Kidawa alihuzunika kweli kweli kukataliwa kwa mimba yake, na alimhadithia mama yake kukataliwa huko. Mama yake alimpatia moyo na kumwambia, mwanangu, usijali, chapa kazi tu, mjukuu wangu tutamlea na atapata kila haki yake yote ya muhimu. Maisha yalizidi kwenda mbele. Dada Kidawa alijifungua mtoto wake wa kwanza kabisa wa kiume ambaye alimpatia jina la Joshua. Lakini hapo haikuwa mwisho. Dada Kidawa alizidi kufyatua watoto kama mashine ya photocopy. Kila mtoto alikuwa anafanana kweli kweli na babake, yani ilikuwa ni corporate kabisa. Lakini Kidawa hakuwa na bahati kabisa na baba za watoto wake. Kila mmoja alikuwa anamkataa, lakini mwanaume wa mwisho kuzaa naye mtoto wa tatu alikuwa ni afisa miundombinu. Alimpatia matumaini dada Kidawa kumkubali mtoto wake huyo ambaye huyo alikuwa amezaa na afisa huyo. Aliahidi kumuoa kabisa, lakini yeye atakuwa ni mke wa tatu kwa sababu alikuwa ameshaoa tayari wake wawili. Mtoto wa kwanza wa dada Kidawa alikuwa anaitwa Joshua, wa pili alikuwa anaitwa Michael, Na watatu aliyezaa na huyu afisa alikuwa anaitwa Lukumani. Lukumani pekee ndio mtoto kuanzia mimba mpaka kujifungua. Mimba hiyo ilimtesa kweli kweli Kidawa. Vimiti shamba vya kienyeji chumbani kwake vilikuwa vikauki kabisa. Na hata kujifungua kwa mtoto huyu alijifungua kwa operesheni iliyopelekea kukaa nyumbani muda mrefu bila kwenda kazini. Ilipita miezi mitatu dada Kidawa hakuwa anakwenda kazini kabisa. Alikuwa yuko nyumbani tu. Afisa aliyezaa naye mtoto huyo hakumtelekeza Kidawa. Alizidi kumpenda na kumpatia pesa matumizi ya kwake na mtoto, na tena alikuwa anamwahidi kwamba lazima atamuoa. Mama Kidawa biashara zake za kuuza vitenge na mabuibui kutoka Kongo na Zanzibar zilikuwa zimeanza kuyumba tena hadi kumpelekea kufunga duka lake kabisa na kuwa mama wa nyumbani. Afisa huyo mama Kidawa alimpenda kweli kweli, na alikuwa anamuona kwake ndio mtu sasa wa kumuoa mwanaye Kidawa, japo alikuwa anamuingiza mwanaye kwenye ndoa, japo alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa anampeleka mtoto wake kwenye ndoa za mitala. Hilo kwake hakujali kabisa. Alichokuwa anajali yeye ni mwanamke aolewe na kisha kutulia tu. Malezi ya mtoto huyo Rukumani yalikuwa ni ya upekee kweli kweli. Mtoto alikuwa na kila kitu kizuri ambacho kilikuwa kinastahili kulelea mtoto. Japo Kidawa alikuwa haendi kazini, hakuzeeka kwa malezi ya mtoto. Dada wa kazi wawili waliletwa pale nyumbani. Mmoja alikuwa ni kwa ajili ya kulea mtoto na mwingine alikuwa ni kwa ajili ya kufanya kazi za pale nyumbani. Nyumba ilichangamka kweli kweli, na kipindi cha miezi miwili huduma zilitiririka kama maji bombani za kutosha tu kutoka kwa afisa, na zilikuja kukata mwisho wa mwezi wa pili. Huduma zilitoweka kabisa. Afisa huyu aliacha kabisa kwenda kwa kina dada Kidawa. Mwezi wa pili dada Kidawa alikaa nyumbani bila huduma za mtoto wala yeye kupigiwa simu. Mwezi wa pili dada Kidawa alikaa nyumbani bila huduma za mtoto na wala yeye alikuwa akipiga simu, simu zilikuwa hazipokelewi. Na alipopokea afisa alikuwa anamwambia kwamba yuko busy, atampigia baadaye. Lakini baadaye ikifika wala apigi simu. Kidawa hali hiyo ilimchanganya kweli kweli. Alikuwa anahisi kama njiwa wake alikuwa amepeperuka hivi. Mwezi wa tatu ulipoisha, Kidawa akarudi kazini ambapo alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la Ledi kama kibarua. Alipofika nafasi yake alikuwa amepatiwa mtu mwingine. Dada Kidawa akarudi nyumbani tu akiwa anahuzunika. Nyumbani dada Kidawa alisota mwezi mzima bila kuwa na kazi. Baba wa mtoto wake wa mwisho Rukumani, afisa aliyemwahidi kwamba atamuoa dada Kidawa, matumizi akawa ya kusuasua, hata mapenzi kwa Kidawa yalianza kupungua. Mapenzi kupungua kwa afisa huyu aliyemwahidi atamuoa dada Kidawa ndio alikuwa ni kama amechanwa wembe katikati ya miguu yake. Mama Kidawa pamoja na binti yake Kidawa walikuwa ni kiguu na njia kwenda kwa waganga kutafuta dawa za kumvuta afisa huyo aje amuoe. Njia panda walivunja nazi zisizokuwa na idadi. Yote ilikuwa ni kumrudisha tu afisa mikononi mwa dada Kidawa, lakini bado hakurudi. Mganga huyu wa mwisho sasa, mara baada ya kumpatia Kidawa mafundisho ya kila aina na kuona kwamba yalikuwa hayasaidii kitu, ndipo alipomwambia dada Kidawa kwamba nyumbani kwenu ni pachafu. Kila dawa ninayokupatia inaharibiwa na watu wabaya wanaoruka usiku. Kwa hivyo inabidi uje ukae hapa hapa Kilingeni ili kusudi dawa zifanye kazi vizuri. Kidawa pamoja na mamake kidogo sasa walileta pingamizi juu ya malezi ya mtoto Lukumani ambaye huyu alikuwa bado ni mdogo, ndio kwanza alikuwa na miezi 3.5, lakini mganga huyu akawaambia kwamba kila katikati ya wiki na Jumapili atakuwa anarudi nyumbani. Basi mara baada ya kupata jibu hilo sasa kwa mganga huyo, hawakuwa tena na pingamizi juu ya ombi hilo la mganga. Kidawa alihamia kwake kusudi aweze kupatiwa dawa vizuri. Umbile la kishepu la Kidawa lilimtia mtegoni mganga huyo ambaye huyo alikuwa anaishi na Kidawa hapo Kilingeni. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, maisha ya kupika na kupakua yalizoeleka kweli kweli kati ya Kidawa pamoja na mganga. Kidawa alikuwa anamuita mganga baba kutokana na lika la huyu mganga. Alikuwa ni mtu mzima kidogo. Dada Kidawa bila kujua lililopo moyoni mwa mganga huyo juu ya tiba alizokuwa anapatiwa Kilingeni hapo, mganga alimchanganyia dawa na kumpatia dada Kidawa. Dawa ilimpatia majibu ya kutofauti kabisa dada Kidawa juu ya mihemko yake ya kihisia. Ghafla sasa dada Kidawa akawa anajisikia hamu ya kutaka kufanya mapenzi na mganga huyo. Kila alipokuwa anajaribu kujizuia, hali hiyo ilikuwa inajirudia rudia mara baada ya siku kadri ambavyo alikuwa anazidi kutumia dawa hiyo. Alikuwa anahisi kumtamani mganga huyo bila kujua dawa ambazo alikuwa anatumia ndio zilikuwa zinauchemsha mwili wake kumtamani mganga huyo. Japo mapepe ndiyo tabia yake, lakini mwanzo alipokuja Kilingeni hapo alikuwa amekuja kwa lengo la kuvuta tu afisa aliyezaa naye mtoto wake wa mwisho Rukumani kusudi amuoe na sio kutembea na mganga. Mihemko ilichemsha mwili wake dada Kidawa. Mwisho wa siku Kidawa sasa akajikuta akiwa analiwa tunda na mganga huyu ambaye alikuwa analivisha kwa madawa ambayo alikuwa anampatia Kilingeni hapo. Kula ni kule, liwa uliwe.
Siku hadi siku penzi la madawa la mganga na Kidawa lilipamba moto hadi Kidawa sasa zile siku ambazo alikuwa amepangiwa kwenda kumwona mtoto wake Rukumani ambaye alikuwa na miezi 3 tu na nusu, alikuwa anakwenda na mganga huyo mpaka nyumbani kumwona mtoto kama ilivyokuwa kawaida. Penzi halifichiki, mapenzi hayana siri. Kujiachia kwa mganga huyo pamoja na Kidawa hapo nyumbani kwao, mama Kidawa akiwa ni mtu mzima sasa aliona kuna jambo aliko sawa. Kipo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao, na sio tu dawa ya mvuto na kumvuta afisa. Aliona kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati yao, na sio tu kupatia na dawa ya mvuto kumvuta afisa aliyemwahidi kumwoa Kidawa kusudi amuoe. Aliona kabisa kwamba kuna jambo jingine. Mama Kidawa sasa aliona mdomo wake hautie gundi tu, hakuzungumza chochote. Alingoja mganga huyo aondoke amwashie mtoto wake moto. Muda ulizidi kwenda mbele hadi muda wa kuondoka mganga huyo sasa ulifika. Mganga aliaga na kisha kuondoka. Kidawa akamsindikiza mpaka nje kabisa. Alikatiza naye nyumba mbili tatu hapo mtaani na kisha karudi. Aliporudi sasa kwa mama yake ndipo kivumbi kilipoanza kwa mama Kidawa. Alianza kuzungumza mama Kidawa. Mwanangu Kidawa, we Kidawa binti yangu, kipi kinachoendelea na huyu baba ambacho mimi sikijui zaidi ya tiba tu? Ni kitu gani hicho ambacho kimejificha mimi sikielewi mwanangu? Kidawa akiwa kwenye mlango wa kuingilia ndani alibaki tu akiwa amesimama hapo na kuhamaki asijue kabisa ampatie jibu gani mama yake zaidi ya kumuuliza swali tu. Mama, unadhani ni kitu gani ambacho ukijui? Hakuna kingine zaidi ya tiba tu mama, mama yake alijibu. Sasa nataka uache kwenda kutibiwa kwa huyo baba, full stop, kuanzia sasa hivi. Mama, hilo nahisi litakuwa ni ngumu kidogo. Tiba unapoanza lazima umalize mama. Sasa mimi nawezaje kusitisha tiba? Mama yake alijibu pia. Ndio mimi nataka kusitisha hayo mahusiano yenu ya kimapenzi na huyo baba. Na tena kesho hutoki hapa kwenda huko. Kidawa alisha kuguna tu. Mama yake aliendelea kuzungumza kwa uso uliokuwa na makunyanzi ya hasira kweli kweli. Hakuna cha hapa, ndivyo nilivyokuambia na ufanye hivyo hivyo. Ni kweli kabisa. Kesho yake alipofika Kidawa kutoka kwenda tena kwa yule mganga kuchukua tiba, alibaki nyumbani tu kama mama yake alivyokuwa amesema, lakini huu haukuwa ni mwisho wa mahusiano yake na mganga. Ilifika muda mganga huyo sasa alikuwa anakuja yeye mpaka mtaani kwake na dada Kidawa bila kufika kwao. Wanakwenda kwenye gesti ya jirani na kisha kunyanduana. Penzi likaota mizizi kabisa. Baadhi ya watu hapo mtaani walikuwa wanamjua yule baba kwamba alikuwa ni mganga. Kwa hivyo walikuwa washangai kabisa kwa maana kwamba alikuwa anatoka gesti na Kidawa. Bila shaka walijua kabisa kwamba Kidawa alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Story mtaani ilitapaka kama habari za msiba. Dada Kidawa kutoka kimapenzi na mganga wa kienyeji. Wakajua kabisa kweli dada Kidawa kaishiwa. Yaani maringo yote yale aliyokuwa nayo yeye, kweli yeye ni wa kutoka na huyo mganga. Watu ili wastaajabisha kweli kweli. Penzi hilo la siri siri sasa liliendelea bila mama Kidawa kujua. Lakini mtaani zilikuwa zimetapakaa habari kemkem kwamba Kidawa alikuwa anatoka kimapenzi na mganga. Kama ilivyo kawaida, penye moshi jua kwamba pana moto na mimba haina siri. Siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, mama Kidawa alishtukia kuona tumbo la Kidawa limechomoza kama mlima Kitonga. Wakiwa chumbani kwa Kidawa amesimama, ndipo sasa mama Kidawa alipomhoji Kidawa, nayo mimba tena ni ya nani? Ya Baba Rukumani afisa miundombinu aliyekuahidi kukuoa ama ni nani? Yaani mimi na wewe hatujapua kwenda kwa mganga, leo ukaweka mwingine kabla ya ndoa? Kidawa kwa haya na aibu ya kumwambia mama yake mimba ni ya nani, aliinamisha kichwa chake chini. Ukimya ulitawala kwa dakika kadhaa, ndipo sasa mama yake alipomuuliza tena, hauna jibu la kunipatia si ndio? Nimekuuliza hii mimba ni ya nani Kidawa? Dada Kidawa sasa kwa kujenga tangata alianza kuzungumza. Mama, hii mimba ni ya yule baba mganga yule. Eh? Unasema mimba ni ya nani? Mama Kidawa alipayuka kwa kumhoji mwanae hivyo. Ya yule baba. Sawa, kazi nzuri sana. Yaani badala ya kukusaidia kumvuta afisa miundombinu kaamua kujivuta yeye. Mara baada ya kujibu hivyo sasa mama Kidawa alitoka chumbani humo kwa Kidawa akiwa ni mtu aliyechukizwa kweli kweli na taarifa hiyo ya mimba ya mganga aliyokuwa amebeba mtoto wake Kidawa. Maisha yalizidi kusonga mbele. Dada Kidawa alijifungua mtoto wa kike aliyempatia jina la Mwajuma, na mamake hakuwa na la kufanya kabisa. Japo alipopata taarifa za ujauzito wa Kidawa kupewa na mganga, alimfukia kweli kweli na kumpayukia mganga huyo. Lakini hata mganga alinogewa na utamu wa asali wa dada Kidawa, alimuoa kabisa na kisha kuendelea kuishi naye. Simulizi hii fupi inaisha hapa, na unatakiwa ujifunze jinsi maisha wanadada wapumbavu yanavyokuwa.
Kuanzia miaka 14 mpaka 18 anacheza na wanafunzi wenzake huku hajui lolote kuhusu shule. Yeye anaoga tu na kupunguza sketi zake tu, mrembo wa shule, kichwani bila bila, yani ni tupu kabisa. Anadhani alizaliwa vizuri zaidi ya wengine. Kuanzia miaka 18 mpaka 24 anataka boyfriend handsome, mwenye pesa, mwenye gari sharobaro, mwenye mavazi ya kila aina ama maarufu. Anawakata wanaume wengi na kuwabeza, anajua na kwamba yuko kwenye ubora na anaweza kutembea mpaka na mzungu. Anabadilisha badilisha wanaume na kuwasaliti wengine wasio na pesa, wasio na hadhi ya kuwa na yeye, na haoni kabisa aibu kuwatemea mate. Hawezi kutembea na mbeba mizigo akaibika. Kuanzia miaka 25 mpaka 30 utasikia kwamba nataka mwanaume yote atakayenipenda na kunijali. Anajiegesha batu, anakunywa bia, anachukuliwa na yoyote tu ile mradi atapewa kidogo na kulishwa. Atapewa bia, atatumika we na kuachwa asubuhi. Bahati mbaya sasa hajajitokeza wa kumuoa kwa sababu rika lake wameshaoa wote. Wanajitokeza tu wanaume watatu, wanatembea naye, wanamsaidia matumizi kidogo. Sasa kuanzia miaka 30 mpaka 35 utasikia mwanaume na mwanaume tu, ili mradi apatikane tu. Bahati mbaya hata mlevi hawezi kujitokeza hapo. Anajikatia tamaa tu, linakuja libaba lenye kitambi, linazaa naye, linampangisha chumba, anaendelea kuishi tu. Kuanzia miaka 35 mpaka 40 sasa hapo anahangaika, hata mwanaume anayemtaka kwa mchepuko hakuna. Analea mtoto wake kwa shida, kodi ya chumba hamna, ndio maisha tayari, anasubiri kufa tu. Swala la kujiuliza, je, hawa wanawake wote ambao hawajaolewa hawajawahi kutongozwa? Jibu ni hapana. Huenda wamekuja wengi tu alipokuwa kwenye wakati sahihi, lakini kwa sababu ya tamaa alipishana na gari la mishahara. Na wewe mdada unaisikiliza hapa, kama nakuona vile, fanyeni jambo hili wadada. Acheni dharau, kujiona wazuri malaika wa hapa duniani. Kama wewe bado hujapata mume, anza leo kuomba Mungu atakusaidia mapema zaidi upate mume mzuri, bado hujachelewa. Usifikirie kujiuza. Sawa, utapata pesa tena nyingi tu kwa kutanulia kila jitu linalofika bei yako ya hapo chini, lakini mwisho wa siku tarajia haya: utapata ukimwi, utapata kansa ya shingo ya kizazi, utaharibu kizazi na usizae tena. Utapata magonjwa zina hatari yasiyosikia dawa, yanabaki ndani ya mwili wako tu miaka yote. Utapata maumivu ya tumbo mnayojifanya kuita mchango, kudharaulika kupita maelezo, na mwisho kabisa ni kupata dhambi ya milele. Hiyo ni Weekly Vibe. Wewe unaisikiliza, nipelekee ujumbe kwa wanawake wote wasipoteze nafasi zao kwa upumbavu kama huu. Wewe ambaye umepoteza nafasi na huna namna, na maanisha kwamba umri wa kurekebisha umeshapita, pole. Kama tabia hizi zote ama baadhi unazo, basi acha mara moja, maana mwisho wake ni majuto. Mtunzi wa simulizi hii ya Dada Kidawa Mdangaji unampata pale Instagram kwa jina la JR Mastori. Imesimuliwa na mimi Mr. Felix Mwenda. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Unatupata pale YouTube na mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Kwa simu zaidi ama WhatsApp 0677 062 012.